Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Dira ya Magwiji. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amewatahadharisha walaghai wanaopunja hazina ya bima ya malipo ya matibabu ya NHIF, akiwataja kuwa kizingiti kikuu kwa utoaji wa huduma za afya kwa Wakenya. Mudavadi alisema serikali inahabari kuhusu walaghai hao katika sekta ya bima ya matibabu ambao wana nia mbaya dhidi ya hazina ya NHIF. Haya yanajiri huku hazina kuu ikitoa shilingi bilioni 11 kwa hazina ya NHIF kuiwezesha kuwalipa madeni yake nchini ambapo hutoa huduma za matibabu.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa vituo vya matibabu ya maradhi ya macho na mafunzo katika hospitali ya macho ya Sabatia huko Vihiga, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alitoa wito wa usimamizi bora wa rasilimali katika sekta ya afya. Mudavadi aliwakashifu walaghai katika sekta ya bima ya matibabu akisema wanahujumu hazina ya NHIF.
The NHIF, you touched on it, kaza kabisa. Kenyans really want to benefit from that universal healthcare program, and the support of an efficient NHIF is absolutely critical. And the way you quickly worked with the president to deal with the KEMSA problem, extend that whip to other institutions where people are misusing public resources, especially in the delivery of health to our people.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alihakikishia Wakenya kuwa hitilafu zilizosababisha kucheleweshwa kwa malipo ya NHIF sasa zimetatuliwa.
As at this morning, I received a call from Treasury that funds have now been disbursed to NHIF. I want to call upon all other healthcare providers that they resume services, those that had stopped, as we process claims and ensure that we make payment. But again, I want to assure you that I am not going to oversee graft.
Nakhumicha alisisitiza kujitolea kwake kukabiliana na ufisadi, akikariri kuwa rasilimali za umma zitatumika ipasavyo.
Our public hospitals, Kenyans are suffering because of wastage of public resources. As a minister, I have said I shall not oversee public resources wastage.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.